Naam, tunafikia mwisho wa siku ambayo kwa wengi imekusanya wengi na ilikuwa ni siku ya mwisho ya kampeni kwa wagombea wote watatu ambao wanawania kuwa rais wa nchi ya Rwanda itakapofika tarehe 4 mwezi wa 8, ni siku ya Ijumaa. Ni mwisho mwisho sasa, ni wakati wa kukunja mizigo, inaanza kukunjwa sasa na kuondolewa. Lakini hapo awali maelfu ya watu ya Wanyarwanda wamejitokeza hapa kuja kuona Rais Kagame katika kampeni yake ya mwisho, ambapo amekuja kusisitiza nini hasa atakachokifanya akiwa atachaguliwa. Maelfu walianza kumiminika hapa kuanzia saa 12 za asubuhi kuja hapa kusikiza jambo lake, kauli yake ya mwisho.
Ariko noneho reka nongereho akantu gato. Kandi nari nzi ko abo bantu bamwe bajya batuvuga bari bamaze kutumenyera, ariko banza batatumenyera.
Rais Kagame mwenyewe alipofika hapa naye aliwapa ujumbe kama alivyoutaka.
Rimwe nigeze kubabwira
Kwa kweli alianza kuzungumzia Wanyarwanda wenyewe kuonyesha ni kwa nini kuna umuhimu wa kuchagua ama kumchagua yeye ili kuendeleza sera ambazo tayari alikuwa amezianzisha. Pili, Rais Kagame pia alizungumzia kuhusu umuhimu wa umoja wa Wanyarwanda na kuwa pamoja na kushirikiana katika kazi ili kuweza kujenga taifa kwa mwendo wa kasi ambao wengi wameshuhudia. La tatu, Rais Kagame ametaka kuzungumzia mataifa. Licha ya kuzungumza kwa Kinyarwanda, alikuwa anasema kwamba mataifa kadhaa ambayo yanajisikia na kujijua kwamba yana demokrasia yaliishia kwa kusema kwamba hiyo demokrasia, mashini na matumizi ya teknolojia yaliwapa rais ambaye hawakutarajia kuwa naye. Ilikuwa ni kama kurushia Marekani pale watu ambapo walisema baada ya kupiga kura yao kidemokrasia kama wanavyosema, mashini iliwaletea rais ambayo wengi wanasema siye ambaye wangetaka kuwa naye. Rais amesema kwamba waache Rwanda iwe na demokrasia yake, waache Afrika iwe na demokrasia yake, kila nchi ina demokrasia yake, ina hali yake ambayo inalazimisha nchi hiyo kuishi katika hali hiyo. Anasema kwamba ni wakati wa Wanyarwanda kuendeleza maendeleo ambayo wamefikia.